Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji mchana huu, na mimi nitazungumza mambo mawili tu ya msingi. Mheshimiwa Spika, mwaka huu au kipindi hiki tunakabiliwa na mambo mawili makubwa sana katika nchi yetu: janga la maambukizi ya virusi vya korona na baadaye mwaka huu uchaguzi mkuu. Na haya ni mambo mawili makubwa sana katika taifa. Kwanza nizungumze suala la korona. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza kama mtu ambaye kwa bahati mbaya nime experience tatizo hili katika familia yangu, kwa hiyo nalizungumza kama mtu ambaye nina uhakika nachokizungumza ni nini. Na kwa sababu nilikuwa katika isolation mpaka leo nilivyotoka rasmi, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mungu kwa hilo. Ninapenda ni share na viongozi na waheshimiwa wabunge wenzangu kitu ambacho nafikiri pengine hatujakipa uzito wa kutosha katika kukabiliana na janga la corona. Hili tatizo ni real, wala Watanzania wasifikiri kwamba hili tatizo linaweza likazuiwa na mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wajibu kabisa kabisa wa serikali na wadau wengine wote kushirikiana katika kuhakikisha jambo hili linapewa uzito unaostahili kama ambavyo mataifa mengine ambayo yame experience tatizo hili yanavyopitia. Mheshimiwa Spika, mbali na tahadhari mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali na taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali, bado kuna uzembe mkubwa sana miongoni mwetu, aidha kwa kujua ama kutokujua ama kufikiri tatizo liko mbali na haliko mikononi mwetu. Sasa kwa upande wa serikali, ningeomba nishauri kitu kimoja. Itakuwa ni dhana ya bahati mbaya sana kufikiria jambo hili ni kazi ya serikali peke yake. Jambo hili lazima lishirikishe wadau wote, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa lazima serikali iteke leading role. Na serikali na hakika ina wajibu wa kuteke leading role. Lakini hili ni jambo ambalo linahusu taasisi binafsi, sekta binafsi, mashirika ya umma, nyumba zetu za imani na ibada. Tunahitaji effort ya kitaifa. Na mimi ushauri mkubwa ambao ningependa kutoa katika bunge lako Mheshimiwa Spika ni kuunda a national task force ambayo itasimamia masuala yote yanayohusu corona. Serikali iongoze hii task force, lakini shirikishe wadau wengine. Shirikisha wanazuoni, shirikisha madaktari, shirikisha mahospitali binafsi, shirikisheni taasisi mbalimbali za nchi ili jambo hili lipewe uzito wa kitaifa. Jambo hili lipewe uzito wa kitaifa na lisiachiwe serikali peke yake, kwa sababu serikali ni sehemu ya uongozi, lakini kuna wadau wengine huku nje ambao ili nao wakielimika wanaweza kujua na wakaisaidia serikali katika kufikia malengo yake. Mheshimiwa Spika, hili tatizo la corona ni kubwa sana, na watu wengine mpaka sasa hivi wanaliona kama kwetu halijawa kubwa kwa sababu pengine halijaingia watu wengi wakaathirika na wakapata maafa. Lakini ukweli maafa ya corona tayari yameshaingia katika uchumi wetu, Mheshimiwa Spika. Na nilitegemea sana katika bajeti ya mwaka huu serikali ingekuja na mpango maalum kabisa kabisa wa kibajeti na kutoa taarifa katika bunge hili kwamba hivi tuna athari kiasi gani za kiuchumi zinazotokana na janga la corona. Lakini ukiangalia mipango ya serikali mpaka sasa hivi, labda itabadilika baadaye, bado mipango iko kama business as usual, bajeti ziko pale pale, hatujaforesee kushuka kwa mapato makubwa sana ya serikali. Kwa mfano, sekta ya utalii ambayo ni sekta inayoingiza mapato makubwa ya fedha za kigeni, hii sekta imeanguka kabisa. Yaani hii sekta imeanguka kwa 99%. Mahoteli yamefungwa, makampuni ya tour yamefungwa, facilities zote za kitalii zimefungwa, mashirika ya ndege ya kitaifa na kimataifa haya operate. Na hali hii, Mheshimiwa Spika, haita recover baada ya wiki mbili. Ili anguko la kibiashara kwenye upande wa utalii impact yake ni mwaka mzima, kwa sababu wageni wame cancel booking mpaka December, mpaka New Year. Kwa hiyo hili sio jambo la leo au kesho, ni lazima serikali iweze kuforesee haya mambo. Tunapojadiliana bajeti hapa, mpaka sasa hivi katika bajeti za nchi Utaona kwa kiwango kikubwa sana utekelezaji wa mipango mingi ya serikali ulikwama njiani kwa sababu ya mapato kuwa kidogo. Sasa bado tunakwenda kuangusha mapato zaidi. Biashara zinaanguka, Mheshimiwa Spika. Foreign direct investment sasa hivi zitakuwa almost suspended kwa mwaka mwingine mmoja. Misaada kutoka nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatusaidia na hakika zitapunguza misaada kwa sababu ya hali yao wenyewe katika nchi zao. Uwekezaji wa ndani vile vile sasa hivi umeingia katika mashaka makubwa. Uagizaji wa bidhaa kutoka nchi za nje ambao unachangia kwa kiwango kikubwa sana mapato ya serikali inaanguka. Mashirika na makampuni mengi yatafunga kazi na wafanyakazi watakuwa retrenched. Lakini sijaona hili jambo likichukuliwa uzito wa kutosha kwenye bajeti yetu ya nchi. Sasa kama tunakuendelea na kufanya mipango yetu ya bajeti vile vile kama vile hakuna tatizo lililotokea, wakati tuna expect mapato ya serikali yataweza kupungua almost by 40% katika kipindi cha miezi 6 ijayo, tunawezaje kutekeleza bajeti zetu za kiserikali? Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Spika nilitamani sana Waziri Mkuu atusaidie, Waziri wa Fedha tusaidie, tuwe na mipango ya pamoja, wala tusione aibu katika kukabiliana na janga la corona. Ni vema tukajiandaa mapema kwa kutafuta mitigation factors gani zifanyike ili kujaribu kupunguza hili tatizo. Inawezekana Mheshimiwa Spika tukalazimika kuacha baadhi ya miradi yetu mikubwa ambayo tunaipenda sana, tungetamani ikamilike, lakini inawezekana kabisa kabisa tukashindwa kufandi miradi hii kwa sababu mapato ya serikali ni lazima yatashuka. Na kama tunadanganyana kwamba mapato ya serikali hayatashuka, sio kosa la mtu yoyote, ni kosa la ugonjwa huu, na ni lazima tukabiliane na hali hiyo. Wakati huo huo tukichukua tahadhari hizo, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuongeze fungu kubwa la fedha kwenda katika facility mbalimbali zinazotoa huduma kwa wananchi, hasa mambo ya kiafya. Kuambia watu wanawe tu mikono, tunaona information ambazo ni contradictory. Wakuu wa mikoa wanatoa matamko mbalimbali na maelekezo mbalimbali, watu waendelee kukusanyika na kufanya kazi. Sasa tunajiuliza, serikali mbona inakuwa na kauli mbili mbili? Kuna mikusanyiko tunaiona kwamba haifai, sio ya lazima kwa utaratibu wa tafsiri ya serikali, lakini kuna mikusanyiko ghafla wakuu wa mikoa wenyewe wanafanya majumuiko ya watu, wanakusanya watu, wanahutubia watu, wanawaambia watu korona iko mbali. Yaani haya ni mambo ya hatari. Sasa serikali inasema nini? Tumsikilize nani? Ningetamani tumsikilize rais wa nchi, ningetamani tumsikilize waziri mkuu, ningetamani tumsikilize waziri wa afya. Hawa ndio mamlaka ambazo tumeambiwa zitatoa makauli kuhusiana. Sasa kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya anakazana kutafuta kutoa maelezo katika maeneo yake. Mimi nafikiri nchi hivi tukienda, huu ugonjwa utatupeleka mahali kubaya sana. Mheshimiwa Spika, katika hili la corona, ni bora tujiandae hata kama tunaona janga liko mbali, ili janga likifika tukute tumejiandaa, kuliko kutokujiandaa tukafikiri liko mbali alafu likafika, litakuwa fedhea kwa nchi. Na lazima tujifunze kwa nchi za wenzetu. Jamani, sisi hatuishi kwenye mipaka, na sio vibaya kujifunza kwa wenzetu, sio siri. Ili tatizo limekumba dunia. Hebu angalieni wenzenu wa Rwanda wanafanya nini, tuangalie wenzetu wa Kenya wanafanya nini. Hao wenzetu sio wajinga, na mipaka yetu sisi ni jamii hiyo moja, Kenya na Tanzania jamii ni hiyo hiyo moja, na Uganda na Rwanda. Afya kuambia watu wanawe tu mikono, tunaona information ambazo ni contradictory. Wakuu wa mikoa wanatoa matamko mbalimbali na maelekezo mbalimbali, watu waendelee kukusanyika na kufanya kazi. Sasa tunajiuliza, serikali mbona inakuwa na kauli mbili mbili? Kuna mikusanyiko tunaiona kwamba haifai, sio ya lazima kwa utaratibu wa tafsiri ya serikali, lakini kuna mikusanyiko ghafla wakuu wa mikoa wenyewe wanafanya majumuiko ya watu, wanakusanya watu, wanahutubia watu, wanawaambia watu korona iko mbali. Yaani haya ni mambo ya hatari. Sasa serikali inasema nini? Tumsikilize nani? Ningetamani tumsikilize rais wa nchi, ningetamani tumsikilize waziri mkuu, ningetamani tumsikilize waziri wa afya. Hawa ndio mamlaka ambazo tumeambiwa zitatoa makauli kuhusiana. Sasa kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya anakazana kutafuta kutoa maelezo katika maeneo yake. Mimi nafikiri nchi hivi tukienda, huu ugonjwa utatupeleka mahali kubaya sana. Mheshimiwa Spika, katika hili la corona, ni bora tujiandae hata kama tunaona janga liko mbali, ili janga likifika tukute tumejiandaa, kuliko kutokujiandaa tukafikiri liko mbali alafu likafika, litakuwa fedhea kwa nchi. Na lazima tujifunze kwa nchi za wenzetu. Jamani, sisi hatuishi kwenye mipaka.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.